Mkutano wa majuma matatu wa wenzi wa wachungaji jimboni SNC umeendelea ambapo zaidi ya watu 100 wamebatizwa huku wadau wakitakiwa kujitokeza ili kuchangia sadaka zao kwa ajili ya ujenzi wa makanisa katika eneo la Itongoitale. Hussein Karia anatuletea taarifa hii kwa kina zaidi.
Ni ziara ya mwenyekiti wa jimbo la Nyanza Kusini akiwa ameambatana na katibu mkuu wa jimbo hilo Mchungaji Halid Sadiki Jumaa katika eneo la Itongoitale kunako mkutano wake za wachungaji katika jimbo la Nyanza Kusini, ambapo hapa mwenyekiti anabainisha.
Ninawapongeza wakina mama wachungaji, na tayari wameanza kujenga kanisa, wameanza kuweka nguzo ili baada ya hapo watu hawa zaidi ya 120 watakaobatizwa waanze kuabudu katika kanisa hilo. Tumetiwa moyo, tunawaombea na tunaiweka kazi hii mikononi mwa Bwana. Bwana akaizalishe, Bwana akaibariki, na mambo makubwa hapa Itongoitale yakaonekane.
Hata hivyo, Mchungaji Musa Nzumbi anatoa wito kwa wadau.
Ninatoa wito kwa wadau wote ambao wanaweza wakawa tayari kusapoti kazi hii, wanaoweza kuleta mifuko ya simenti, wanaoweza kuleta mabati, wanaoweza kuleta matofali ili jengo hili liweze kukamilika.
Mchungaji Marco Barnabas ni mratibu wa wachungaji jimboni SNC. Hapa anabainisha na kutoa wito.
Tukaona kuna sababu ya kujikamua na kujinyima katika michango yetu, na wenzi wa wachungaji na wadau wengine wenye mapenzi mema na kazi ya Mungu, tumeanzisha jengo hapa.
Amen.
Tulipata kiwanja hapa na kama unavyoona sasa hizi ni nguzo zimekamilika, ziko tayari. Tuna imani watu walio na mapenzi mema na wanaokereketwa na Injili watatushika mkono, watatusapoti na hii kazi itamalizika na Mungu atatukuzwa.
Naye mchungaji wa mtaa wa Mwamashimba Steven Chengula anatoa wito kwa washiriki kuendelea kushiriki katika kazi ya Mungu.
Kwa hiyo ninapenda kuwasisitiza wapendwa washiriki popote pale walipo, tuendelee kushikamana kwa ajili ya kazi hii kubwa tuliyopewa na Mungu hapa Itongoitale.
Bi Upendo Sado Kibutoke aliyekuwa mnenaji wa mkutano huo katika sehemu ya kaya na familia, je, ni jambo gani alilobaini katika mkutano huo na kutoa wito?
Kitu ambacho tumekibaini katika kijiji hiki, wakati tukifundisha masomo ya kaya na familia, watu wanafurahia masomo na hata wengine wanakwambia, mama, hili ambalo umefundisha kwamba wanaume wengine hawawajibiki, wanaachia mizigo wanawake, ni kweli kabisa. Na hili ulilosema kwamba kuna wanawake pia hawajali malezi ya watoto, ni kweli kabisa. Tunashukuru kuwa na hili kanisa. Wito nao utoa ni kwamba mafundisho ambayo amefundishwa hapa wayafanyie kazi. Kina baba wameambiwa majukumu yao, wameambiwa jinsi gani wanapaswa kuwajibika katika familia. Kina mama wameelezwa, vijana pia wameelezwa jinsi wanapaswa kuishi.
Kwa upande wa mratibu wa wenzi wa wachungaji Bi Helen Barnabas, hapa anatoa wito kwa wenzi wa wachungaji.
Kwa wamama wachungaji na watu wote mnaotusikia, tunahitaji maombi yenu sana. Tumemwona Bwana katika mikutano yetu, watu wanakuja wanakimbia kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Hii inaonyesha ya kwamba Yesu yuko karibu kurudi na mavuno yako tayari, lakini wavunaji ni wachache.
Aidha, kwa upande wa baadhi ya watu waliohudhuria katika mkutano huo akiwemo Bi Siwema Lubisa na Edna Ngasa, wanaeleza vile ambavyo mikutano hiyo imekuwa na tija kwao.
Najifunza mambo mengi kuhusu ndoa yangu, na muheshimu mume wangu, na watunza watoto wangu, nikawasaidie watu wote kuwafundisha mambo yote.
Nawakaribisha sana ndugu zangu wapendwa mnaosikiliza huu mkutano. Unatufundisha mambo ya ndoa, tuziheshimu ndoa zetu, tuheshimu familia zetu.
Kutoka hapa katika eneo la Itongoitale, Mwamashimba, wilayani Kishapu, mkoani Shinyanga, mimi ni Hussein Karia, Hope Channel Tanzania.